Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almubarakun alafadil. La zilna natahaddath an qasas an-nisaa allati akmalahunna dinahun wa akramahunna daraja wa faddalahunna Allahu ala nisa'il alamin. Ikiwa bado tunaendelea kuwataja wanawake ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni wanawake ambao wametukuka, wamekuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akawaingiza miongoni mwa wanaume ambao wao wanaume wamekamilisha dini zao. Katika wanawake wanne watano watukufu ambao wametajwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hao ni miongoni mwa wanawake ambao watukufu, wanaume ambao watukufu na wanaume ambao wako mashabab katika dini zao. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Katika waumini wako wanaume ambao wamesema kweli katika yale ambayo wameahidi, wala hawakwenda kinyume na ahadi zao kwa Mola wao. Kwa hiyo hawa wanawake wakaingizwa katika wanaume hawa ambao wamekamilika. Insha Allahu taala, katika wakati tulionao sanaishu ala maishati Sayyida Khadija liannana nuridu an nara alaiha bi ayi shay'in ahsan alaiha. Leo tunataka kuangalia kutoka kwa Bibi Aisha katika muda tulionao, kwa kitu gani kilichomfanya awe mzuri na kwa kitu gani kilichomuinua na kwa kitu kipi mpaka kikakamilisha dini yake akaingizwa katika wanaume ambao wamekamilisha dini yao, katika wanawake wa pekee ambao wamechaguliwa. Kwa nini? Ijtamaa almalau min nafari Quraishin hawla alkaaba yujadiluna ma yasnau fi sanati tijara. Kundi limekusanyika la Makuraishi katika Kaaba la pale Makka, wamekusanyika, wamezunguka pale wote Makuraish, wanazungumziana kuhusiana na habari za kwamba lini watakwenda kufanya biashara huko Sham. Naam, hayo ndio mambo yao Makka, katika mambo waliokuwa wakiyafanya, wanazungumzia kuhusiana na mazao, wanazungumzia kuhusiana na ngawira, wanazungumzia kuhusiana na biashara, ndio mambo yao na misafara, rihlati shitai wasaif, hao wanajuana wenyewe hawa Makuraish. Basi katika kuzungumza zungumza yao waliokuwa wamekaa pale wanahadithiana habari hizi, akasimama bwana mmoja anaitwa Utba ibn Rabia. Utba ibn Rabia akasema, ana alladhi, anasema ana ikhtartu alqafilata Khadija binta Khuwailid, mimi katika mambo yangu au katika safari yangu hii ya kwenda Sham nimechagua msafara wa Bibi Khadija kwenda nao huko Sham kwa ajili ya biashara. Watu akamwambia ahsant, asabta wa ahsanta ya Utba. Utba, wallahi umechagua pazuri, umechagua msafara wa Bibi Khadija. Anna alkafilata Khadija binta Khuwailid fi ahlu Makka at-tijarata al-aliya, hakika msafara wa Bibi Khadija wa kuelekea zako huko Makka ni msafara wa juu kweli kweli, ni msafara uliotukuka, kwa sababu yeye ni dhatu malin kathira, ni mwanamke mwenye mali nyingi sana, mwanamke anayependeza sana katika umma huu wa Makka. Watu wakamwambia maneno yale. Mwingine akasema Muaqiba, anasema kweli bwana Utba, umepata sehemu nzuri ya kuchagua. Lau kwamba huyu mwanamke angalikuwa ana mume basi pia angelipendeza zaidi, lakini inashangaza mpaka sasa hajaolewa na mtu hata mmoja katika watu wa Makka, hata mmoja, toka afiliwe na waume zake wawili, Abu Rabia na mwenzake, lakini mpaka sasa hakuwa ni mwenye kuolewa huyu mwanamke. Kwa nini? Abu Hala ndiye alikuwa amemuoa Bibi Khadija binti Khuwailid. Naam, toka afe Abu Hala hakuolewa na mwanamke na mwanamume mwingine. Inashangaza, na mwanamke mwenye mali nyingi kama hizi hana wa kumuongoza. Basi watu wakazungumza maneno ya kibiashara pale waliokuwa wamezunguka. Mwisho alipochoka sasa kuzungumza maneno yao, wakaondoka moja kwa moja. Walipoondoka wakamwacha pale Abu Talib wa Sayyiduna Muhammad ibn Abdillah. Wakati huu bado mtume hajapewa utume, tuanze umri wake ni miaka 25.
Amekaa pale yeye na ammi yake, kwa sababu na Mtume alikuwa kashataka kuinuka kuondoka, akamwambia ammi yake, akamwambia Muhammad, isbir, subiri kwanza. Mtume akakaa kitako. Wakati Mtume amekaa kitako na ammi yake, akamwambia huyu mwanamke anaitwa Khadija bintu Khuwailid, katika hii ardhi ya Maka ndiyo sayyidatan sharifatan, ni mwanamke aliyekuwa bibi ambaye anatukuka kweli kweli, dhatu malin kathira, hata annasu yusammiha bitahira, mpaka watu wakamwita yeye at-tahira. Ni mwanamke ambaye katoharika, kasafika, ukoo wake wa Banul Asad ni mzuri katika kila hali. Baba yake amemwachia mali nyingi. Mwanangu, hujapata fursa, hebu nakuomba nenda kwa huyu mwanamke anayeitwa Khadija ukaombe japo akufanye wewe kuwa ni mmoja miongoni mwa watu watakaopata ajira kutoka kwake. Nenda mwanangu, mimi sina mali na tayari msafara umeshafika. Kathiru liyal qalilul mal walaysa litijara wala alada. Mimi sina chochote kile ambacho nitaweza nikakusaidia mtoto wangu. Kwa hiyo tafadhali nenda kwa huyu mwanamke akuajiri uende zako pamoja na msafara huko zake katika ardhi ya Sham kwa ajili ya biashara. Mtume akamwambia baba yake, ammi yake, ya aba, ya ammi, naam, ya ammi la ta'jal, ammi yangu usiwe na pupa, laalla Khadija sayukhtarani, huenda Khadija kanichagua mimi. Tulia ammi, tulia. Ammi yake anamwambia nenda, la ta'jal, usiwe na haraka ammi, usiwe na haraka. Sasa unajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni akramu nnasi, alikuwa ni mtu mwenye ikram, sadiqal wa'dul amin, mtu ambaye ni mkweli katika maneno yake, matamshi yake, na katika kila hali aifanyayo huyu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Watu wakimpenda, annasu yuhibbunahu, watu wakimpenda yeye, wayuhibbuhu, na yeye akiwapenda watu. Kila afanyacho mbele za watu kilikuwa kinapendeza, mpaka walimfanya kwamba yeye ni bank maalumu, benki maalumu. Watu wanakwenda wanamwambia Muhammad, hizi mali zangu nazihisi nyingi sana, nitazifanyia israfu na kuomba Muhammad nihifadhie. Kusema Mtume anazihifadhi, na mwingine anakuja. Kwa hiyo Mtume anajikuta anahifadhi mali za watu wengi kweli kweli, na hakuna hata mmoja aliyemfanyia khiana. As-sidqu amana, ukweli tu kwanza ndio amana, kwa sababu ndio akaitwa jina hili la Sadiqul Wa'dul Amin. Makka nzima inamtambua kwa umaarufu huu, linakaribia kupotea jina lake la Muhammad. Unajua sifa nzuri za mtu kama huyu zikienea kwa watu watapendezwa nazo tu, basi zikafika katika masikio ya Bibi Khadija binta Khuwailid. Fasami'at anna rajulu yusamma Muhammadun bisadiq wa'dul amin lahu amana wa sidqa wa tawadhu. Akasikia kwamba kuna mtu anaitwa Muhammad Sadiqul Wa'dul Amin, yeye ana amana, ukweli, mnyenyekevu na ni mfanyabiashara mzuri kabisa. Kwa hiyo nani atakwenda kuniletea huyu mtu anaitwa Muhammad? Bibi huyu kasikia habari zake, akamwita kijana wake Maisara, njoo Maisara, nenda kanitafutie kijana anayeitwa Muhammad yuko mtaani, anaitwa Sadiq Wa'dul Amin, uniletee. Fakana Maisara yabhathu ala Muhammad, akawa anaanza kumtafuta Muhammad an kulli makanin wa maqal, kila sehemu na anaulizia sasa Muhammad yuko wapi? Watu wakamwambia yuko nyumbani kwake. Sayyiduna Rasulullah wakati huo kabla hajawa mtume yuko nyumbani kwake ametulia. Akaja Maisara akamwambia, ya Muhammad, inna Khadija qad arsalani ilaik, mimi Khadija amenituma kwako. Akamwambia, limadha yursiluk, kwa nini amekutuma wewe? Anasema nahitaji tu, annaha muhtajun alaik, anakuhitaji uende kwake wakati huu. Akamwambia sawa, twende pamoja kwa huyo Khadija. Akatoka mpaka kwa bibi Khadija. Khadija akamwambia, Muhammad, anta sadiqu wa'dul amin, nimepata habari zako kwamba wewe ndio kijana mkweli, mwaminifu, mwenye miadi. Mtume mungi wa hayia hawezi kumkabili uso wake. Bibi Khadija bintu Khuwailid ameelekeza uso wake chini, anatawadha mbele ya Bibi Khadija bintu Khuwailid. Hebu angalia baina yangu mimi na wana yako wewe na Mtume Muhammad, tofauti zilizopo.
Yeye kwa Bibi Khadija ameelekeza uso wake chini, anamsikiliza anachokisema, hata kija ikatokea fitna baina yake, hata kama Bibi Khadija ni mkubwa kwake kwa umri wa miaka 25. Basi Bibi Khadija binti Khuwailid akamwambia, nimesikia kwamba wewe ni mtu ambaye ni mzuri kweli kweli, nataka nikuajiri katika biashara yangu ya mara hii kupeleka Sham, uwe ni mmoja miongoni mwa walioajiriwa katika hii kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Muhammad akamwambia, qabiltu, nimekubali kuhusiana na hilo na nitakuwa tayari kuwa mbele katika hilo jambo. Basi sasa, baada ya muda mchache, safari ya kuelekea Shamu ikatangazwa. Ayuha alqafila, enyi msafara, istaidu, jiandaeni, sasa hivi tunatoka. Misafara yote ikajiandaa, msafara wa Utba ukatoka, msafara wa Shaiba ukatoka, msafara wa Abu Jahli ukatoka, kila msafara wa pale. Na Mtume naye akaingia katika msafara wa Bibi Khadija binti Khuwailid, wanapeleka biashara zao kule Sham. Na Sham wakati huo ilikuwa ni capital city, sasa hivi ni Syria, ni capital city ya miji yote. Watu wanaenda kuuza biashara zao hapo, watu wanapata fedha zao wanarudisha katika miji yao, katika miji yao wanapata kuikuza miji katika hali moja na hali nyingine kupitia biashara wanazokwenda kuzifanya kule Sham. Na kwa sababu wakati ule Makka ilikuwa tayari ilishapungua bidhaa, nguo tayari zishamalizika, biashara ambazo ni ghali, material yake inapatikana Sham zimemalizika. Kwa hiyo walilazimika kuelekea zao Sham kwa ajili ya biashara, na Mtume hii ikawa ni safaratuhu thani ila Sham, safari yake ya pili. Lakini hatumzungumzii maisha ya Mtume, tunazungumzia maisha ya Bibi Khadija binti Khuwailid maa Sayyiduna Muhammad ibn Abdullah. Yeye na Mtume Muhammad maisha yake vipi yalikuwa mpaka akaitwa yeye ni at-Tahira, mwanamke aliyetoharika, na akawa ni katika miongoni mwa wanawake wanne watukufu au watano. Muhammad naye akawemo katika msafara ambao utahitajika kufika zao Sham. Wakaenda zao Sham, wakafika sehemu anayoyaona kijana ambaye katumwa. Maanake wakati Mtume ametuma wanaenda zao Sham, kuna kijana huko anayeitwa Maisara, aliitwa na Bibi Khadija, itba'u Muhammad, mfuate Muhammad, wandhuru ala sidqihi wa amanatihi, angalia ukweli wake na amana yake alionayo. Halafu ukiisha kumaliza hayo kuangalia, muangalie namna gani anavyoamiliana baina yake na watu, alafu njoo nipe habari zake zote utakazozipata. Hakisha una noti kila kitu kwa huyo Muhammad. Umesikia? Nataka kuthibithisha kwamba kweli yeye ni sadiq wa'dul amin au ni watu tu wanamtaja kwa sifa hizo. Basi yule Maisara akaa anafuata fuata kila sehemu anayokaa Muhammad, na yeye Maisara anakaa pembeni. Kila sehemu anayokwenda Muhammad, na yeye Maisara anakwenda pembeni. Alikiona kitu cha ajabu kutoka kwa Mtume. Ni kitu gani? Utakisikia baada ya muda mchache ni kitu gani hicho. Mtume baada ya kufika zake Sham akafanya biashara hili kwa watu wa Sham. Alipofanya biashara ile vizuri na watu wakapendezwa na biashara yake, na biashara ikatoka yote na faida ikapatikana katika safari ile. Akarudi zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila Makka, kurudi kuelekea Makka. Wakati anafika zake Makka, Maisara anatahayari tu kutoka Swazi, toka muda huu. Akifika kwa Bibi Khadija bintu Khuwailid akamwambia, ya Maisara, akhbirni bima wajadta ala Muhammad, hebu nipe habari uliyoyapata kwa Muhammad. Maisara amwambia, ya Khadija, ajibtu, naona ajabu tu mimi. Ajibtu ya Khadija, mimi naona ajabu. Wala a'lamu bi ayi makani sa'adtu, na wala sijui wapi nitaanzia. La a'rifu bi ayi makani saabda'u, sioni mimi wapi nitaanzia, sioni makazi yapi, sehemu ipi ambayo nikiweza kueleza utanifahamu Bibi Khadija. Akamwambia nieleze. Bibi Khadija wakati huo masikio yake yako imara kweli kweli kutaka kumsikia Maisara. Tulia, halafu nieleze habari gani umezipata kwa Muhammad wakati umeenda naye katika biashara. Wala hakuulizia kwa sababu biashara imeenda vipi wala mambo gani, anataka kujua tu habari za Muhammad zipoje. Huyo ndo Bibi Khadija binti Khuwailid. Maisara akamwambia Bibi Khadija, Khadija, lau raaiti ma raaitu wa sami'ti ma sami'tu ajibt, lau ungelikiona nilichokiona na ungelisikia nilichokisikia ungelipata fadhaa Bibi Khadija. Walakinna alghamam, Maisara anashangaa anasema, nimekiona kivuli, tudhillu Muhammadu inda ishtadda haru shamsi, Kiwingu kile kinakuja juu ya kichwa cha Muhammad, kinatembea naye kila position. Wakati jua linapokuwa ni kali kweli kweli, kiwingu kinakuja juu yake, jua halimpati Muhammad la kumchoma. Na nilipofika zake huko, almuamalatu bainahu wa baina ahlu Sham bil amanatu wasidqa, muamala wake baina yake na watu wa Sham ni kwa ukweli na uaminifu kweli kweli, na amana anayo Muhammad. Biashara anaiuza kutokamana na ukweli wake. Angalia wewe leo biashara yako halafu ifananishe na biashara ya Muhammad. Mtume alikuwa akiwauzia watu vitambaa, anawaambia kitambaa hichi hapa chini kina athari ndogo kweli kweli, kimechanika, kama utakipenda nunua, kama hutokipenda kiache. Mtume alikuwa huo ndio ukweli wake, anamuonesha mtu njia, bwana, hii ndio njia nzuri, ukipenda pita, usipopita iache. Naam, hivyo ndivyo tulivyoonyesha, imma shakiran wa imma kafura, imma tashukuru imma takufuru. Na Muhammad katika dalili hizi alizoonyeshwa nazo ndizo dalili zile zile ambazo alionyeshwa katika wakati wa utume wake. Na mtume alikuwa akihifadhiwa na mambo mengi, ni maasum Sayyiduna Muhammad. Bibi Khadija akakaa katika moyo wake sasa, kaingia Muhammad, akaanza kumpenda Mtume Muhammad, akaanza kumpenda musaddiqu alwa'du alaminu Sayyiduna Muhammad. Bibi Khadija akaanza kumpenda Sayyiduna Muhammad. Kila akikaa Bibi Khadija mawazo yake yote yamemwangukia Muhammad. Mwisho akashindwa, akamfuata shoga yake anaitwa Nufaisa mshauri. Akamfuata Nafisa binta Munia, akamwambia ya khalilati, e shoga yangu, anti taarifin, wewe unajua anni qad ishtu baini wa baina zawjataini, hakika yangu mimi niliishi baina yangu na waume wawili na wote walishafariki. Unafahamu hayo Nafisa? Akamwambia naam. Vipi, unataka nini sasa hivi Khadija? Anasema sasa hivi ninataka niolewe. Unataka uolewe na wewe ndio yule ambaye ulikuwa ukimfunga milango yako, anti ghuliqat abwabiki wala turidina lizauji, wewe ndio ulikuwa umefunga milango yake wala hutaki mwanamume yoyote aje katika nyumba yako, si ndio wewe yule? Akasema naam, lakini kwa sasa nataka niwakaribishe, nataka niwakaribishe sasa. Akamwambia haya, mimi siwezi kuamua unachokitaka kukiamua na Khadija, ni kitu gani umekipenda au ni mtu yupi amekupendezesha? Akasema Muhammad. Nafisa akashtuka, Muhammad shabun saghir, yule kijana mdogo yule? Anasema naam, ni kijana yule yule, nimempenda sana, nataka aje kwangu awe mimi ndiyo mkewe. Akamwambia amma Khadija, sasa unaelekea kuwa crazy, sasa unaelekea kuruka akili zako. Wewe umri wa miaka 40 atakutaka kijana yule, kijana yule, Fata kijana ambaye ana uwezo wake, nguvu zake, akataka mwanamke mwenye umri wa miaka 40 kama wewe ushakuwa kizee tena. Khadija, hapo umekosea, tafuta watu wengine wako tele Makka, lakini si kwa Muhammad. Anasema hakuna mwingine yeyote zaidi ya Muhammad, na kuomba usinikatalie amri yangu na ninakutuma, nenda kwa Muhammad. Bibi Khadija akamtuma Nafisa, nenda kamwambie Muhammad hataki kuoa na akitaka mwambie mimi nipo. Bibi Nafisa baada ya kupewa habari zile na Bibi Khadija binti Khuwailid akatoka kuelekea zake kwa Sayyiduna Muhammadun al-Abdillah, akafika kwa Mtume akamwambia, ya Muhammad, ala tatazawaj? Muhammad, mbona upo tu mtaani hapa, vijana wenzako wote hapa waliokuwepo washaoa, lakini wewe hutaki kuoa. Kwa nini hutaki kuoa? Huowi? Anasema laisa fi yadi shay'un, katika mkono wangu mimi hakuna kitu, yani mimi sina pesa, sina kitu, nitaolea nini? Na mwanamke lazima umpe yeye mahari, nitaoa nini? Akamwambia aturidu an tatazawaj, unataka kuoa Muhammad? Anasema wama minna la yurid, nani katika sisi asotaka hayo? Kila mmoja anataka hayo. Akasema basi yuko mwanamke, annahu yuhibbuk, hakika annaha yuhibbuk, yeye anakupenda sana huyo mwanamke. Akasema man hadhihi, nani huyo mwanamke? Akasema Khadija binta Khuwailid. Mtume anasikia maneno ni mwanamke anaitwa Khadija bintu Khuwailid. Mtume alifadhaika, alishtuka. Kitu gani kimemsibu Rasulullah? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum fayafawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.